Issa Rashid Ngoah, hongera kwanza kwa kile ambacho umekifanya, lakini bila shaka kabla ya kwenda kufunga lile bao nilikuwa ukiwa unazungumza na mlinda lango, ulikuwa unamwambia nini? Alafu baadaye tukaona umetumbukiza mpira kwenye wavu.
Kwanza asante sana. Alafu pili, nilikuwa kuna tukio lilitokea, kuna mchezaji mwenzangu pale aliomba maji. Sasa mlinda mlango akawa ana mashaka ya kumpa au kutokumpa. Nikamwambia wewe kunywa, hakuna maji ambayo hayafai kunywewa. Sasa alivyokunywa pale na baada ya hapo ndio imepigwa ile kona nadhani tukapata hilo goli.
Natamani kujua mwalimu alikuwa anakuambia nini wakati uko kwenye bench ukiwa unatazama mechi inakwenda, mwisho wa siku pia kipindi cha pili ikawa 1-1. Nini mwalimu alizungumza na wewe na wakati unaingia ilikuwaje?
Of course mimi nimeingia timu ikiwa inaongoza goli 2-1. So kilichotokea ni mwalimu aliniambia, Bwana Issa, unatakiwa tuingie mule tukapush tuongeze goli la tatu. So na hata mwalimu mmoja kati ya wote waliokuwepo sijui wawili waliniambia, Issa unaingia unafunga, na mchezaji mwenzangu na baadhi ya wachezaji wenzangu waliniambia ukiingia utafunga. So namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nashukuru timu pia.
Hongera pia na umeongeza familia, wamepata mwenza. Bila shaka bao litakwenda kwenda kwake.
Kabisa, kabisa. Hilo ni kwa ajili ya wanangu na mke wangu.
Kabisa.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.